Kwa mara nyingine tena tunakutana kupitia kipindi hiki cha usalama barabarani, kuendelea kuhabarishana yale ya kiusalama zaidi ambayo amekuwa akiendelea. Najua wakati mwingine unaweza ukawa unapita barabarani kama mimi ambavyo napita natumia hizi barabara na kuona alama mbalimbali ambazo zipo kama alama ambazo ziko nyuma yetu hapa, lakini unaweza ukakuta wakati mwingine ukashtuka, bwana zile ni michoro tu ambayo ipo labda barabarani imewekwa tu, lakini kila alama barabarani huwa ina maana yake, tutazifahamu. Lakini sasa leo tunataka tuweze kuangalia kwa undani zaidi kuhusiana na alama ambazo zinaonyesha kwamba sehemu hii ni ya walemavu, au hata ukiziona unajua kwamba hii inahusu watu wenye ulemavu fulani. Niko na mwalimu Mwakimwagire ambaye yuko tayari kuweza kutuambia alama hizi zinahusu nini na maana yake ni zipi, hata ukiziona zisikuchanganye wakati mwingine kama ambazo zimenichanganya mimi, lakini kwa sababu mwalimu ni naye hapa, basi uko tayari kuweza kusogezea. Mwalimu, kwema?
Naam, naam. Kwema kwema.
Naona kwa mara nyingine tumekutana tena.
Naam, naam, naam.
Tunachozungumzia ni kuhusiana na masuala mazima ya alama za barabarani. Kabla tujaangalia hizi alama ambazo tutaka tuzitazame kwa siku ya leo, hizi alama ambazo zinahusiana sana sana na watu ambao wenye ulemavu, tuweze kwanza kujua, mtu anataka kufahamu alama za barabarani ni nini hasa au ni kitu gani?
Alama za barabarani, ishara na michoro ni vitu ambavyo vimewekwa maalum kwa mujibu wa sheria ili kuweza kuwaongoza madereva wa vyombo vya moto wanapokuwa barabarani na watumiaji wengine wa barabara. Lakini alama hizi hazikuja kwa bahati mbaya. Alama hizi zimekuja kwa mujibu wa sheria ya barabara ya mwaka 2007 na toleo la SATISM, yani SADC Road Traffic Sign Manual, ambalo lenyewe linatoa alama zote zinazotumika katika nchi za SADC. Lakini ukiingia katika sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya sheria za nchi yenyewe katika kifungu cha 64 imeelezea alama mbalimbali kwa mafungu yake.
Kumbe zipo kisheria kabisa na zinatambulika hata na SADC kwamba sio tu unavyoziona basi ukajua zimewekwa wekwa tu, hapana. Sasa mimi nataka tuweze kuangalia hizi alama za watu wenye ulemavu. Alama hizi kwanza barabarani ziko ngapi? Je, au tutazitambuaje? Kwa tuweze kufahamu alama hizi ziko ngapi?
Alama hizi ziko 5 na alama ya ziada ya 6 hii ni inajumuisha stika ambayo inabandikwa katika gari ya mtu mwenye ulemavu. Lakini hizi alama ziko 5, zote ziko katika fungu moja, fungu za alama ya tahadhari. Na kama unavyoona ni alama yenye pembe tatu, ina mji mweupe wenye rangi nyeupe na ufito wa rangi nyekundu. Alama ya pembe tatu unapoona barabarani ni alama ya tahadhari, inakwambia mbele uendako kuna jambo kadha, jambo kwa mujibu wa alama yenyewe ilivyo. Naam.
Na hizo alama kama tunavyoziona, kama unavyoziona hapo mpenzi mtazamaji kupitia Thinkers TV. Tukianza na hii alama ya kwanza ambayo unaiona. Alama hii ni ya pembe tatu, ina mchoro wa mtu ambaye amekaa, lakini pia kuna tunaita ni alama ya pundamilia, alama ya pundamilia. Alama hii ina maana gani au ni inasadifu nini hasa?
Alama hii inaonyesha kwamba eneo hilo unalopita kuna kivuko cha watu wenye ulemavu. Ndio maana kuna alama ya mtu mwenye ulemavu yuko kwenye wheelchair kwenye kivuko cha barabara. Kwa hiyo unapoona alama hii, kaa ukijua mita 50 ama mita 100 mbele kuna watumiaji wa barabara wenye ulemavu.
Alama ya pili ambayo inaonyesha kichwa cha mtu ikiwa ndani ya pembe tatu na kikiwa na upapi mwekundu kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye shingo. Hii ipoje mwalimu?
Alama hii inaonyesha watu wenye ulemavu wa akili. Mtu mwenye matatizo ya afya ya akili, unapokuwa kwenye mji huwa wanatatiza madereva. Lakini imewekwa alama hii, inabidi sasa dereva ndio awe mwangalizi wa mlemavu wa namna hii. Kwa hiyo unapoingia katika mji ukutana na alama kama hii, lazima uhakikishe kwamba unahakikisha unaskani barabara yote kwamba hamna mtu mwenye ulemavu, lakini pia unapunguza mwendo ili uweze kuwasaidia kama itatokeza kwa bahati mbaya. Kwa hiyo madereva wakifika katika barabara kama eneo kama hili, wanatakiwa wapunguze mwendo, waende kwa mwendo ambao wataweza kumudu gari inapotokea mtu kama huyu ametokea. Lakini alama hii ukiangalia kama inavyoonekana hapa nyuma yangu ni kwamba ni alama ya kivuko, lakini haina pundamilia. Hapo tunajiuliza kwa nini haina pundamilia? Tujiulize, je, kichwa inaweza kikawa kinavuka barabara? Maana yake anavuka barabara ni mtu. Ndio maana alama hii imewekwa kichwa kimekatwa, lakini hamna alama pundamilia kwa sababu kichwa hakitembei. Alama ya tatu, kuna mtu anavuka barabara lakini ameshika mwamvuli. Alama hii ni alama ya tahadhari na kutahadharisha kwamba mbele kuna watu wenye ulemavu wa ngozi ama albinism. Watu hawa wao wanakuwa na matatizo kidogo kwenye kuona mbali. Kwa hiyo kama dereva unapofika eneo kama hili, Unapaswa kuhakikisha kwamba unawapa nafasi ya kuvuka, kwa sababu usipowapa nafasi watu wa namna hii unaweza ukawadhuru. Unaweza kawa wewe unakuja na yeye anavuka kwa sababu hakuoni, unaweza kumdhuru. Kwa hiyo ukifika eneo la namna hii, mtu kashika mwamvuli, hamna mvua, jua kabisa mtu yule ana ulemavu wa ngozi na anahitaji kupata msaada ili aweze kuvuka katika barabara. Tukitoka alama hiyo, kuna alama ya mtu ameshika fimbo nyeupe. Watu wengi wanafahamu fimbo nyeupe inatumiwa na watu ambao wana matatizo ya kuona. Sasa unapokuwa barabarani ukakutana na alama hii, lazima umpe msaada wa kuvuka yule mtu, kwamba mbele kuna kivuko, kivuko hiki cha watu wenye ulemavu wa macho, kwamba hawaoni. Sio unapokaribia kivuko cha namna hiyo, hakikisha kwamba hakuna mtu mwenye fimbo nyeupe ama hamna mtu anataka kuvuka, ndio uweze kupita wewe. Kuta mtu ameshika fimbo nyeupe, mpe msaada wa kuvuka. Tafadhali usimpigie honi mtu huyo, sababu ukimpigia honi utakuwa hujamsaidia. Yeye hakuoni, unapiga honi inasaidia nini? Alama nyingine ni ya sikio lililokatwa na upindo mwekundu. Alama hii inaashiria mbele kuna kivuko ambacho watu wenye matatizo yani viziwi wanavuka. Kwa hiyo unaposogelea, unapokuwa unapita katika mji ambao una alama kama hii, jitahidi, kwa sababu unapopiga honi kwa watu hao hata kusikia. Kwa hiyo kupiga honi sio dawa. Wewe unatakiwa dereva ndio mwangalifu, uende wewe kwa uangalifu ukiwalinda watu wa namna hii. Na ukifika kwenye kivuko chao uwaruhusu wavuke, kwa sababu hautakuwa umewasaidia kwa namna yoyote kama hutawaruhusu kwa kuvuka. Naam. Na baada hapo kuna stika ambayo stika hii hutumiwa na watu wenye vyombo vya moto ambavyo vinatumiwa na walemavu. Kwa mfano gari, dereva ni mlemavu, hana stahili ama anapaswa kubandika stika hii kwenye gari ile, ili dereva mwingine anayekuja nyuma yake ajue kwamba gari ya mbele inatumiwa na dereva mwenye matatizo ya viungo ya namna yoyote ama mlemavu. Kwa hiyo unamfuata nyuma dereva namna hii, unapaswa kutombugudhi kwa namna yoyote, yani kutompigia honi ama kumwashia taa, kumwashiria jambo lolote, kwa sababu yeye anakuwa anaenda mwendo wa tofauti na watu ambao hawana ulemavu. Kwa hiyo natamani nione dereva anayekuwa nyuma ajitahidi atafute nafasi na namna yote kuweza kumpita dereva na kuendelea safari yake na kumwacha dereva aende katika mwendo ambao yeye amepanga kwenda nao, kwa sababu ndio mwendo salama kwake. Yawezekana ukitaka aende mwendo kama unaoenda wewe, yeye atashindwa kumudu gari. Kwa hiyo anaenda mwendo ambao yeye analimudu gari na ameweka stika hii, anakuashiria kwamba gari hii inaendeshwa na mtu mwenye ulemavu.
Vipi kuhusiana na wale ambao wanabandika base sticker kwenye magari ya abiria na kuna nao tuseme kwamba dereva pia ni mlemavu, maana umezungumzia hiyo, au kwamba kwa sababu pia anapakiza abiria ina tofauti tofauti?
Mimi sioni tatizo kwa mtu yeyote kubandika stika hii, kwa sababu yawezekana gari hiyo mtu huyo anashare na mtu ambaye ana ulemavu. Akishuka yeye anapanda dereva mwenye ulemavu anaendesha. Sidhani kama itawezekana kila dereva mwenye ulemavu anaposhuka kubandua stika. Haiwezekani. Hivyo kubandika stika hii kwa gari ambayo mnashare na mtu mwenye ulemavu ni sahihi. Lakini pia unapokuwa katika chombo cha usafiri, chombo cha moto, ni vyema ukawa umeweka tahadhari zote katika chombo chako. Kwa mfano labda unapakia watoto, ni vyema ukawa umeweka stika ya kuashiria ndani ya gari kuna watoto. Kuna stika fulani imeandikwa kids on board. Kwa hiyo dereva wa nyuma anajua kabisa gari ya mbele yangu ina watoto. Inawezekana nikaona mlango umefunguliwa, sio kwa bahati nani, sio kwa makusudi, inawezekana mtoto amefungua ule mlango. Sio gari lina lock ya milango ya watoto. Lakini pia inawezekana mtoto anaweza kadondoka ghafla. Wewe unakuja nyuma kwa kwenye mwendo wa hatari, unaweza ukamkanyaga yule mtoto. Tumeona katika video mbalimbali mitandaoni. Kwa hiyo alama hizi ni alama mbalimbali ambazo zinawekwa katika magari kuashiria jambo fulani. Ukiona alama hii, jua gari ya mbele yako ina mlemavu ama imepakia mlemavu ama inaendesha dereva ambaye ni mlemavu. Naam.
Kwa tunamalizia, labda una lipi la kuweza kuzungumzia kuhusiana na alama hizi takriban 5 pamoja na kibandiko au stika hiyo ya ambayo inakuwa inakamisha michoro 6?
Tukiacha michoro hii, kuna mchoro mmoja ambao unatumika barabarani, kwa nimeona baadhi ya maeneo. Mchoro huu ni mchoro ambao unatumika kimakosa. Mchoro wa alama za mikono, yani kama vile mtu anavyoongea lugha za alama. Mchoro ule unatumika maeneo yoyote ambayo kuna huduma ya lugha ya alama. Kwa mfano hoteli, restaurant, kwenye basi ambayo dereva ama kondakta anaweza kuelewa lugha ya alama, unaweza kubandika mlangoni. Ikaashiria kwamba ndani ya basi hili dereva anajua lugha ya alama, kondakta anajua lugha ya alama, au ndani ya hoteli hii wahudumu wanajua lugha ya alama. Lakini alama inayoonyesha viziwi barabarani ni alama ya sikio lililokatwa na upindo mwekundu. Naam.
Kwa hiyo haya ya kuweka mikono kama ishara labda ya mtu kuelekeza jambo fulani kwa watu ambao wana ulemavu huo wa kutokusikia.
Sawa, maana inaweza kusema pia au viziwi zinatumika sana sana kwa viziwi kwamba wanaikosea au haipo kisheria.
Hao ni viziwi. Naam. Ile ipo kimakosa, kwa sababu mimi kwa kumbukumbu zangu alama hizi tano zilizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete hapa uwanja wa Tangamano Tanga. Alama hizi tano. Hiyo alama ya vidole hivyo sijai kuizindua Tanzania. Sijui imetoka wapi. Lakini kwa ukienda katika mitandao, katika manyo mbalimbali, alama hii inatumika maeneo ambayo wanatoa huduma ya lugha ya alama. Yaani ndani ya huduma zao kuna mtu anayetoa kwa lugha ya alama. Kwa hiyo kiziwi anaweza kaingia akaagiza chakula kwa mtu wa namna hiyo. Kiziwi anaweza akafika hapo kama ni hospitali kuna mtu wa mkalimani lugha ya alama. Lakini natumika barabarani inatumika kimakosa. Naam.
Sasa kulingana na hizi alama, mwanzo uliniambia kwamba alama hizi zimebuniwa na Watanzania.
Naam.
Na Watanzania ndio ambao wameweza kuzibuni hizi alama. Una lipi labda la kuweza kuzungumzia kuhusiana na alama hizi takriban 6?
Kwanza niwapongeze Kamati ya Taifa ya Usalama Barabarani kwa watu wenye ulemavu, Bwana Kabatele ambaye ni mbunifu wa alama hizi, kwa sababu wao wametoa mwangaza kwa watumiaji barabara na wamekuwa ni wakombozi kwa walemavu kwa kutoa alama hizi. Bwana Kabatele alikaa kabuni jambo hili kwa muda mrefu, lakini zilipopita mwaka 2015 tunaona mkoa wa Tanga ukiingia kuanzia Manga mpaka Segera, Segera mpaka Buiko, Segera mpaka Tanga mjini, Tanga mjini mpaka unafika Horohoro, barabara zote za lami za TANROADS kuna alama hizi. Kwa hiyo ni ukombozi kwa watu wenye ulemavu, lakini pia kwa watumiaji wengine naomba wawe wanaheshimu alama hizi, sababu usipoheshimu alama hii maana yake umedhamiria kuwadhuru walemavu. Naam.
Labda lako la mwisho la kumalizia ni lipi?
Huwa namaliza na kauli mbiu ya mabalozi wa usalama barabarani kwamba usalama barabarani ni jukumu letu sote, hivyo kila mmoja anapaswa kuwa makini barabarani, kila mmoja anapaswa kuwa mlinzi wa mwenzake. Usiamini yule anayekuja, anza kumlinda wewe, muokoe yeye na yeye atajua nini kinachoendelea, naye atakuokoa.